Katika PM Sports News hii leo, Waziri Pindi Chana wataka wachezaji Yanga wasiogope na wacheze kwa kujiamini kuelekea katika mchezo wa pili wa fainali kesho dhidi ya USM Alger. Simba arejea katika mazoezi kujiandaa na mechi mbili za kuhitimisha kwa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Na kimataifa, Cristiano Ronaldo amuita Messi katika ligi kuu ya soka kule nchini Saudi Arabia. Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PM Sports News, nami mwana michezo wako naitwa Juma Idi. Twende katika taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kutokea kutwa nzima ya hii leo kutoka ulimwenguni kote. Tunaanza na taarifa za hapa nyumbani, lakini kutoka kule Algeria ambapo Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Pindi Chana amewasili katika ubalozi wa Tanzania ulioko katika nchi ya Algeria katika jiji la Algiers pamoja na kuzuru katika kambi ya Yanga kabla ya mchezo wake wa hapo kesho dhidi ya USM Alger, ambapo katika ziara hiyo ameambatana na balozi wa Tanzania nchini humo Mheshimiwa Meja Jenerali mstaafu Jacob Kingu na viongozi wengine wa wizara. Akiwa katika kambi ya Yanga, Waziri Chana amewataka wachezaji waingie katika mchezo huo wakijiamini kwa sababu serikali ni sapoti na wanaamini wataenda kufanya maajabu katika mchezo huo wa kesho. Zaidi na Waziri Dr. Pindi Chana wakati anazungumza na viongozi pamoja na wachezaji wa klabu ya Yanga.
Kwa hiyo sisi Yanga tunakuombeeni, tuko pamoja. Na neno langu moja kwamba kesho ushindi unawezekana kupatikana. Msiogope. Kwenye Qurani imeandikwa usiogope. Kwenye Biblia ni sehemu 370 neno usiogope. Ijapokuwa mnapita kwenye maji usiogope. Ijapokuwa maneno ya Mungu kwenye bonde la uvuli wa mauti usiogope, kwa sababu nchi yako iko na wewe. Tanzania iko na wewe, usiogope. Kwa hiyo kesho haijalishi tuko kwenye ardhi ya wapi au ardhi ya wapi, usiogope. Gusa nyavu, Yanga oye! Peleka mpira kwenye nyavu, habari ndio hiyo. Hamna kuogopa. Kesho ule mpira ni wetu, tuko pamoja. Kesho ule mpira na lazima tufunge, lazima tufunge, hakuna kuogopa. Haijalishi tuko wapi au tuko wapi, tuko pamoja.
Yanga itashuka dimbani hapo kesho huku ikiwa inahitaji kufunga mabao 2-0 ama kufunga bao 2-1 ili kama mechi itakwenda katika mikwaju ya penalti, na hii inaweza kuifanya Yanga ikaweka historia ya kuwa timu ya kwanza kabisa kutoka Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla kuchukua kombe hilo kubwa la shirikisho barani Afrika. Simba ndio timu ya mwisho kucheza fainali za kombe la CAF mwaka 93 na kufungwa na Stella Abidjan katika uwanja wa Taifa, ulikuwa ukijulikana kama uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. USM Alger wanatazamia kuwa timu ya kwanza pia kwa upande wa Algeria kuweza kushinda michuano hiyo ya kombe la shirikisho, huku wakiwa na kumbukumbu kwa klabu zao za AS Setif, Mo Bejaia pamoja na JS Kabylie wakiwa wamepoteza katika mechi zao za fainali mnamo 2009, 2016 na 2021. Watanzania wote tunasema Mungu ibariki Yanga, Mungu ibariki Tanzania. Tena katika taarifa nyingine ambapo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimerejea katika mazoezi baada ya mapumziko takribani wiki mbili na wameenda kujiandaa kwa ajili ya michezo miwili ya ligi kuu ya soka Tanzania bara ambapo itapigwa Juni 6 pamoja na Juni 9 dhidi ya Polisi Tanzania na Coastal Union. Katika mazoezi hayo pia kuna taarifa njema kwa beki mwa Ivory Coast Mohamed Ouattara ambaye ameanza mazoezi mepesi baada ya kuwa nje kwa takribani wiki kadhaa kutokana na maumivu. Mohamed Ouattara alisajiliwa na Simba msimu huu akitokea klabu ya Al Hilal ya Sudan baada ya awali kuichezea pia Wydad Casablanca pamoja na Hadat Zamra zote za Morocco, lakini pia maumivu yalimkwamisha mchezaji huyo kuweza kuonyesha uwezo wake katika kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi Simba, nafasi ya katikati pale. Pengine sasa hivi kusingekuwa na maneno maneno ama kuwa na shaka na baadhi ya wachezaji wa kati.
Onyango anashushiwa lawama sana ndani ya kikosi hicho. Labda Utara angekuwa yuko vizuri, angekuwa anasaidia kazi katika nafasi ya katikati pale. Hayo ni ya hapa nyumbani, twende kimataifa mtazamaji, moja kwa moja. Tunaambiwa kwamba ligi ya Saudi Arabia ama Pro League inaweza kuwa ligi ya 5 bora kidunia. Haya ni maneno ya Cristiano Ronaldo, na akisema kwamba ubora huo utatokana na kama wachezaji wenye majina ya kuvutia ama majina makubwa wataungana naye kule Saudi Arabia kucheza ligi hiyo, ambapo Lionel Messi, Karim Benzema pamoja na Luka Modric wamehusishwa kuhamia katika klabu, katika ligi hiyo ya Saudi Arabia, ambapo Ronaldo mwenye umri wa miaka 38 anasema, nikimnukuu, wanakaribishwa sana kuungana nami katika ligi ya Saudi Arabia, ambapo mshindi huo mara 5 wa tuzo ya Ballon d'Or amemaliza msimu wake wa kwanza akiwa na Al Nassr baada ya kujiunga nayo mwezi Disemba mwaka uliopita. Ronaldo ana mkataba hadi 2025 na akaongeza ataendelea ama nitaendelea kuwa hapa katika msimu ujao. Paris Saint-Germain wamethibitisha kwamba Messi ataondoka katika klabu hiyo msimu huu wa joto, ambapo mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Argentina mwenye umri wa miaka 35 ana jukumu la kuwa balozi wa utalii wa Saudi Arabia. Kwa hiyo hapo kama vile kuna mteremko fulani wa Messi, huenda akaenda kucheza katika ligi ya Saudi Arabia, katika ile klabu, kuna klabu inaitwa Al Ahly Al Nassr ya Cristiano Ronaldo, yeye atakwenda katika klabu nyingine. Kwa hiyo Ronaldo akiwakaribisha mastaa kwenda kule. Tukiachana na taarifa hiyo, twende katika ligi ya soka nchini Uingereza, lakini hii inahusiana na mshambuliaji Haaland wa Man City, ambapo amesema kwamba mshambuliaji wa Manchester City Erling Haaland amesema kwamba atafanya kila kitu kuisaidia klabu hiyo kutoa mataji matatu na kuweka historia katika msimu huu hapa. City wameshinda ligi ya Premier msimu huu na wanaweza kuongeza hilo taji iwapo wataifunga Manchester United katika fainali ya kombe la FA Jumamosi na Inter Milan katika fainali ya ligi ya mabingwa mnamo Juni 10. United ilishinda kila moja mataji hayo mwaka 99 na ndio klabu pekee ambayo ya Uingereza iliwahi kutoa mataji matatu ama tunaita treble kwa msimu mmoja. Sasa Haaland anasema itakuwa sio kweli kabisa katika historia kuweza kukosa mataji matatu. Alisema mshambuliaji huyo wa Norway mwenye umri wa miaka 22 na mchezaji bora wa msimu huu hapa akiwa na mabao mengi katika ligi kuu ya soka nchini England. Tukiachana na hilo, tugeukie katika taarifa nyingine ambapo kocha Sam Allardyce ameondoka katika klabu ya Leeds United baada ya muda wake wa michezo minne kumalizika na klabu hiyo kuweza kushuka daraja kutoka katika ligi kuu ya Premier nchini England, ambapo kocha huyo mwenye umri wa miaka 68 alipoteza mechi tatu na kutoka sare katika mechi moja ya mwisho akiwa kama kocha baada ya kumrithi Javi Gracia mnamo Mei 3 mwaka huu. Leeds itarejea katika Championship ama daraja la kwanza baada ya kukaa misimu mitatu katika ligi kuu ya soka nchini England. Kwingineko, timu ya soka ya nchini Marekani ya Inter Miami imemtimua kocha wake Philip Neville, beki wa zamani huyu wa Manchester United, huku klabu hiyo ikiwa katika mkiani kabisa mwa ligi ya ukanda mashariki baada ya michezo 15 kule nchini Marekani. Kipigo cha Jumatano cha bao 1-0 katika wakiwa nyumbani dhidi ya New York Red Bulls kilikuwa ni kipigo cha 10 katika mechi 13 zilizopita kwa klabu hiyo ya Inter Miami, ambapo Philip Neville mwenye umri wa miaka 46 aliteuliwa Januari 2021 na kuisaidia Inter Milan kufika katika hatua mtoano katika kombe la Major League Soccer kule nchini Marekani mnamo 2022. Ni ligi pekee ambapo Mrisho Ngassa kama angefuzu kipindi kile mwanzoni kabisa mwa miaka ya kuipata 2000 kuja katikati 2010 na Ngassa ifanyia majaribio pale katika ligi ya Marekani, lakini ilishindikana. Angekuwa anacheza mpaka hivi sasa pengine. Twende katika taarifa nyingine ambapo Denver Nuggets ilipata ushindi wa vikapu 104-93 dhidi ya Miami Heat katika mchezo wa kwanza wa fainali ya NBA mwaka 2023. Jokic aliibuka kidedea akimaliza akiwa na pointi 27 na pasi 14 za magoli na mipira mingine 10 ama rebounds, wakati Heat hawakuwa na jibu kwa Mserbia huyo mwenye umri wa miaka 28, ambapo Denver haikuonyesha kama inaweza kupoteza mechi hiyo mbele ya umati wa mashabiki wake wakiwa nyumbani kwa fainali ya kwanza baada ya miaka 47 kupita. Inawaweka 1-0 ama mchezo 1-0 mpaka hivi sasa mbele ya Heat katika mfululizo wa michezo 7.
Hapo zimebaki mechi 6. Denver Nuggets wanaongoza mechi ya kwanza. Tutaona michezo inayofuata. Kama jamaa atachomoa mechi ya pili, tutaangalia hilo. Lakini hivi sasa hakuna LeBron James, hakuna Steph Curry, wote hawapo. Wakina James Harden hawapo. Wanakuja kutamba majina kama kina Jokic, huyu mchezaji kutoka kule Serbia. Itakuwaje? Pengine ni mwaka wa Nuggets ama Miami Heat. Mtazamaji, tumemaliza katika PM Sports News, lakini kabla ya kuondoka twende tukatazame video yetu ya hii leo. Wakati mwingine katika hizi mechi mvua inaponyesha, basi tunashangilia kama kambale. Hebu angalia hii video. Ya, tumeona hapo kama kambale mtu anashangilia na jamaa anaonyesha kama vile ameshika ndoano, anavuta anavuta, kumbe ni style fulani ya kushangilia. Sasa hivi wachezaji wamekuwa wabunifu sana katika style mbalimbali za kushangilia. Ligi kuu ya soka kule nchini Uingereza kuna kipindi fulani kwa anavutika sana na ushangiliaji wa Paul Pogba pamoja na wachezaji wenzake. Pogba na style zake za kushangilia za fulani hivi, ndio maana watu wakamuita Bisho fulani hivi, lakini ilikuwa pia inaburudisha katika ama inaleta furaha katika ushangiliaji. Mtazamaji, endelea pia kutufuatilia katika mitandao ya kijamii TikTok, Instagram pamoja na Twitter PMTV TZ. Mimi pia napatikana Instagram kama Juma Idi Bangla, lakini pia unapotazama PMTV Tanzania kama ndio mara yako ya kwanza, usiondoke bila kusubscribe kwa sababu utakuwa wa kwanza pia kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaziweka kama vipindi vyetu mbalimbali ambavyo tunavitupia. Ukisubscribe unakuwa wa kwanza kuweza kuviona. Nikutakie siku njema, kwa heri.